Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuitikie salamu ndugu zangu. Salamu ni dua na inaleta uchangamfu wa kuona kwamba tuko pamoja katika hadhara hii. Kwa hivyo anaposalimia mmoja wetu tupaze sauti inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kupitia jukumu ambalo nilopewa la kuwasilisha mada kwa dakika chache mbele ya waheshimiwa ambao tayari wamehudhuria hapa, mada yangu nimekadhibiwa au nimekabidhiwa jukumu ambalo nieleze umuhimu wa Qur'ani, kwa sababu pia tunao watoto wadogo hapa na wao waondoke na kilma ya kuona thamani ya Qur'ani ili waongeze juhudi katika masomo yao. Kupitia anwani hii Ahmiyatul Qur'ani, ningependa niseme yafuatayo. Al-Qur'anul Karim, Qur'ani hii tukufu ambayo Waislamu tumeteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'an hii inavyoelezwa annahu nurun, kwamba hii Qur'an ni nuru, na kama ni nuru maana yake anayeshikamana nayo itamuongoza. Ni nuru, lakini pia ni hidayatun lilbashari. Qur'ani ni mwongozo ambao unamuongoza mwanadamu namna anavyotakiwa kuishi katika maisha yake na namna ambayo anaweza akafanya rifqa, urafiki, ukaribu baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni hidayatu lilbashari. Qur'ani hii masdaru litashri'i, kwamba hii Qur'ani pia ndiyo risosi au chanzo kikuu cha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata mwongozo katika maisha yetu, tuishi kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anataka. Ni kufuata Qur'ani, ni masdaru litashri'i, ndiyo kituo kikuu cha watu kupata mwongozo wa maisha yao duniani katika kuelekea safari yetu ya akhera. Lakini hii Qur'an namna ilivyo ni tumaanin lilqulubi. Qur'ani pia ni tulizo la moyo. Yoyote ambaye ataibeba Qur'ani akahifadhi Qur'ani vizuri, maana yake huyu tayari anakuwa anatibu moyo wake, nafsi yake itakuwa baridi, na hata mazonge mbalimbali ya madude haya machafu machafu, mashaitani wa ila madhalika na mengineyo, yataweza kumwepuka huyu mwanadamu ambaye Qur'ani ameibeba na inamuongoza. Sasa niseme neno ambalo hapa napenda kila mmoja awe na utulivu zaidi kulisikiliza hili neno. Ni katika 30:54 Qur'ani, aya sura ya 30 ni Suratul Rum, aya nambari 54. Tunayapata maneno ambayo yanajenga msingi wa maongezi yangu na ndio nitamaliza hapa. Maneno haya yanasemwa hivi: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir. Sadaqallahu al-azim.
Haya maneno ndo naomba yaniongoze kwenye maongezi yangu na ndio nitamalizia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu alladhi, ni yeye Allah Subhanahu ambaye khalaqakum, amekuumbeni nyinyi binadamu. Ikiwa tunaelekeza kwenye binadamu wetu, Allah ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi, lakini amekuumbeni min dha'fi, mkiwa mnaanza hatua zenu za awali hali ya kuwa ni wadhaifu. Ndio maana ikatumika min, ni harfu ya jari, lakini libayani au tunasema liibtidai alghaya. Taban ni harfu ya jari liibtidai alghaya, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha mwanzo wa hatua zako wewe mwanadamu ambaye leo unazungumza, unapanga mipango na kufanya majambo yako, mwanzo wako ulikuwaje? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khalaqakum min dha'fin, kwamba Allah amekuumbeni hatua za mwanzo kutokana na udhaifu, mlikuwa ni wadhaifu sana. Sasa katika sehemu hii ya mwanzo, udhaifu huu wa mwanzo ndio wanawazuoni wakatengeneza, wakafuatilia katika tafiti za kitaalamu, wakabaini kwamba hapa kwenye dhaifu ya kwanza kuna marhala mbili za umri wa mwanadamu ambaye huwa anapita katika maisha yake anayoishi duniani. Mwanadamu katika maisha yako yote utakavyoishi hapa duniani unapita vituo sita peke yake. Vituo sita peke yake ndio vituo ambavyo wewe unapita. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya niseme hivyo, kwa sababu watu wengi tunaishi pasina kujua hata kituo ulichokuwa wewe sasa hivi upo kituo namba ngapi. Kuna mtu yuko hapa hajui yeye amefikia kituo namba ngapi cha safari yake ya umri wake hapa maisha ya duniani, hajui, maskini ya Mungu. Pengine umebakiza vituo vingapi safari yako ihitimishe, pengine hujui hapo ulipo safari umeianza katika hatua ya kituo namba ngapi na leo ulipo upo kituo namba ngapi. Kupitia muda huu kwa uchache mno unaweza ukajijua kwamba upo kituo namba ngapi. Semeni insha Allah. Sasa katika hii dhaifu ya kwanza, khalaqakum min dha'fi, wanawazuoni wakatoa vituo viwili vya mwanadamu vya umri wake ambayo anapita. Cha kwanza ikawa ni marhalatu tufula wa marhalatu almarahiqi, yani kituo cha uchanga, wakati mwanadamu amezaliwa, kutokea siku ya kwanza, dakika ya kwanza, saa ya kwanza, sekunde ya kwanza, huyu mwanadamu anakuwa anaishi kwenye marhalatu tufula, kituo cha kwanza kabisa katika safari ya umri wako. Vile utakavyoishi ni miaka mingapi? Ni 50, ni 70, ni 30, vile utakavyoishi basi unakuwa umeshaianza safari yako hatua ya kwanza. Kituo namba moja tunasema ni marhalatu atufula, ni tokea siku ambayo umezaliwa katika dunia hii. Hii ni kituo namba moja. Na kituo hichi kinaanzia siku ya kwanza umezaliwa, kinakwenda na wewe mpaka miaka 6 na miezi 11, pengine na wiki kadhaa. Kwa mwanadamu yote ambaye ana siku ya kwanza kazaliwa mpaka mwaka wa 6 na wiki 10 na wiki kadhaa kama wiki 3 au 4 karibia kuingia katika mwaka wa 7, mwanadamu anakuwa anaishi kwenye kituo namba 1. Watoto wote ambao wana umri wa mwaka mmoja au siku moja amezaliwa mpaka miaka 6 na miezi 11 kukaribia kuingia mwaka wa 7, anakuwa anaishi kituo cha umri wake namba 1, marhalatu at-tufula. Lakini kituo namba 2 ambacho na chenyewe kipo kwenye aya hii, khalaqakum min dha'fi, kwa sababu mtoto kuanzia siku ya kwanza anakuwa ni dhaifu wakati amezaliwa, hawezi kukaa, hawezi kula, hawezi kusimama, chochote kile anafanyiwa, mifupa yake inakuwa bado haijaweza kujishika, ni dhaifu kiasi kwamba hawezi chochote. Kadiri siku zinavyokwenda, mtoto huyu anaanza kuimarika, nguvu zinaanza kuja kwenye mwili wake, baadaye anaanza kukaa, kisha anatambaa, kisha anasimama na kisha anaanza kwenda. Lakini hata akiwa anakwenda, mtoto wa miaka 3 4 bado ni dhaifu, mifupa yake bado milaini, bado ana udhaifu ule ambao hawezi kufanya baadhi ya matukio, kwa sababu bado anahesabika kwamba yupo kwenye dhaifu, ule udhaifu wa namba 1, sehemu ya kwanza. Halafu namba 2 ni marhalatu almarahiqi. Kituo hichi kinaanza mwaka wa 7, kinaishi mpaka mwaka wa 15, na ndio kituo pekee ambacho Ambacho mwanao kama utamwangalia vyema ukamwenzi vizuri mwanao, basi unaweza ukatengeneza mtoto mwema na hata akaja kuwa shekhe au kiongozi ambaye ana akhlaki, akasaidia jamii, jamii ikawa inamnyoshea kidole kwa wema na kusema mashallah, mashallah, huyu ni hazina katika umma. Ni kituo pekee ambacho ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa amri kwamba tuwaamrishe watoto zetu kusali wakiwa na umri gani? Miaka mingapi? 7, marahiq. Kwa sababu miaka 7 ndo sehemu mtoto unaweza ukamwandaa akawa vile ambavyo unavyotamani awe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi upande wa bara na baadhi ya maeneo mengine tunaona, kwa sababu wenzetu ambao wanaopiga vita Uislamu walichungulia pia na wao wakaona katika kituo namba 2 marahiq ndio kituo ambacho mtoto unaweza kumwandaa. Zamani ilikuwa tunakwenda skuli, lakini Jumamosi na Jumapili ni siku maalum kwa kwenda madrasa, lakini pia tunakwenda skuli asubuhi, jioni tunakwenda madrasa. Lakini kwa sasa upande wetu sisi kule ni kwamba Jumamosi mtoto anatakiwa aende tuition, Jumapili tuition, akirudi kutoka skuli anakuwa na tuition tena jioni. Maana yake watoto wanabanwa wakose muda wa kuisoma dini yao, kuisoma Qur'an. Madhara yake ni kwamba mtoto ukimkosa kwenye umri huu wa miaka 7 mpaka mwaka wa 15, wallahi kituo namba 3 ni kigumu sana na ni kibaya sana, na hapo unaisogelea hatari ya kupoteza mwanao akawa ni mtoto wa ajabu anayenyoshewa mikono katika hali ya kulaaniwa. Tunabanwa watoto waende skuli tu, skuli tu, skuli tu kila wakati, wanakosa muda madrasa. Fahamu ya kwamba kituo hichi, ndugu yangu, naomba nisiongee zaidi kwa sababu tuna wageni na ratiba hii ni ndefu, na wageni wetu, mashaka zetu, viongozi wetu hawa wana majukumu mengi. Nikuache na fikra hii kwamba kituo hichi namba 2 Almarahiq ndio kituo ambacho kuna taqaddumu albulughu alaqli qabla alumri na kuna taqaddum bulughu alumri qabla alaqli. Kuna watoto ambao wanaanza kubalehe umri kabla ya akili zao, na kuna watoto ambao wanaanza kubalehe akili kabla ya umri wao. Sasa hapa wazazi munisikize vizuri. Ikiwa mwanao atatangulia kubalehe akili kabla ya umri, basi wewe minal faizin, kwa sababu utakuwa na kazi ndogo mno ya kumuongoza mwanao. Na dalili ya kujua kwamba mwanao ametangulia kubalehe akili kabla ya umri utaijua kupitia hatua zifuatazo. Ya kwanza, utamuona mwanao unapokaa naye mkifanya hiwar, mkizungumza, anaweza kukuuliza swali la kiutu uzima kabisa. Yeye ana miaka 7 au 8, lakini wallahi anakuambia neno zito ambalo pengine ingetakiwa aseme mtu wa miaka 30, 40. Mtoto huyu anakuuliza wewe mzazi wake, baba, mbona uswali wewe? Unajizungusha, unajua, lakini hujui kama swala ni lazima, na baada ya hapo kuna moto ujue, na Mungu ameahidi moto kwa ambao watu hawaswali, Mungu atakuadhibu. Baba, mama, mtoto anakuambia maneno ambayo ukiyatazama yametimia, lakini umri wake uko chini zaidi. Maana yake ni ishara ya kwamba hata maswali yake yatakuwa maswali kidogo ambayo yanaeleweka mazuri mazuri. Huyu ni mtoto ambaye inakwambia anaanza kubalehe akili kabla ya umri. Maana yake kazi yako ni ndogo tu kumuongoza katika mambo mazuri, na anakwenda vizuri kabisa. Mwisho ni mtoto ambaye ametangulia kubalehe umri kabla ya akili. Hapa ndo wengi, tafiti zinaonyesha watoto wanaotangulia kubalehe umri wao kabla ya akili, hawa ni wengi mno. Na mtihani ukiwa na mwanao ambaye ametangulia kubalehe umri kabla ya akili, mzazi una kazi ngumu sana. Utamjuaje? Utamuona mwanao ana kimo kikubwa, mrefu, kama ni mvulana sauti ishaanza kuwa ya kivulana nzito kidogo, kama ni binti ashaanza kuwa katika ishara kusema anavunja ungo, kama binti kabisa. Lakini angalia maswali yanayokuuliza. Ukikaa naye mnazungumza, angalia maswali yake, anauliza maswali ya kipuuzi kwelikweli, maswali ambayo ukiangalia ya kijingajinga, ambayo unaangalia ni maswali pengine aulize mtoto wa miaka 6 au 5. Yeye ana miaka 15 anakuuliza maswali kama hayo. Baba, sio hivi. Maswali ambayo ukiyatazama, hii imekaaje hii? Utabaini kwamba mwanangu huyu bado ametangulia kubalehe kimo, lakini akili yake bado iko chini. Pengine ukimpima kapasita yake ya uwezo wake, labda ana miaka 15 lakini uwezo wake ni takriban miaka kama 6 au 7. Sasa huyu mtoto kwa kuweza kukupa faida ewe ambaye mwanao atakuwa na umri huu, katangulia kubalehe umri kabla ya akili, faida yako ni kwamba usipokuwa makini utamlaani, utamfukuza kwako, na unapomlaani na kumfukuza kwako haumtibu, unazidisha tatizo, na huenda baadaye tukasema tatizo ni wewe, sio yeye. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto wakati huo 80% au 90% atakuwa anaishi kwa kuiga na sio kufikiri yeye mwenyewe. Atakuwa anaiga sana. Kwa hivyo kama mwanao anashirikiana na makundi mabaya, makundi ya uvutaji sigara, makundi ambao usela ni kuvaa nguo chini ya makalio, makundi ambao usela ni kuwa na wanawake wengi kama ni mvulana, na yeye tarajia ataiga huo usela wa kuvaa nguo chini ya makalio, ataiga kuvuta bange, ataiga na yeye kuwa na yeye na wanawake, kwa sababu ndio usela, na yeye wakati huo 80% ya maisha yake anaiga. Hawezi kutafakari mwenyewe kwa sababu ametangulia kimo kubalehe, akili yake bado iko chini, sawa na mtoto wa miaka 6. Na kama ni binti, pengine ujanja ni mtu kuwa na wanaume, labda na yeye ataanza kuwa na yeye anaona hauna ujanja bwana huu, naye ataanza kuwa tabia mbaya, ufedhuli unaanza, kwa sababu wakati ule anaiga wenzake wanafanya nini, kile ambacho kinafanywa na wenzake, na yeye hapo anasema naam, hichi ndio chenyewe, naye anafuata. Kwa tiba kwa mzazi ni nini? Ni wewe kumsaidia mwanao, sio kumfokea. Maana unamfokea mwanao baadaye mpaka unamuuliza, hivi una akili gani? Kwa sababu ukimuona ni mtu ana mwili mkubwa, ni binti, ni mvulana, mbona unakuwa hivyo? Hii mwanangu una akili gani? Utachoka bure akili yako wewe mwenyewe mzazi. Tiba yako wewe katika hilo, jitahidi sana kumkontroli huyo mwanao, aina ya marafiki ambayo anatakiwa awe nao. Jitahidi sana kuwa makini na kuwa mkorofi kwake, kumchagulia aina bora ya marafiki, ili kwa kuwa anaishi kwa kuigaiga, basi awaige wale marafiki wake yale mazuri. Kama wanakwenda madrasa, aige kwenda skuli. Kama anashikamana na watu ambao wamehifadhi Qur'ani, awaige hivyo, ili na yeye aweze kuhifadhi Qur'ani. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu. Ya kusemwa ni mengi, lakini nafasi na fursa pia haitoshi. Toshekeni na haya machache, na Samahat ameniinua tu ghafla, sikujiandaa na hii mada, lakini akasema mwanajeshi haambiwi akaseme nini. Nikasema Mtume, wallahi sikuwa na hii mada kabisa kichwani mie, yani kaniinua tu, bwana Sheikh, utasema hivi, watoto wako wengi hapo, wasaidie watoto kuhusu Qur'an. Sasa basi sawa, nitasema kitakachowezekana. Kama nimepatia, Mwenyezi Mungu atulipe kheri, na kama nimekosea, Mwenyezi Mungu anisamehe, nanyi pia Mwenyezi Mungu afanyeni wepesi kunivumilia inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.